Hakuna baraka iwezayo kuwa baraka katika dhambi. Nukuu hili. Hakuna baraka iwezayo kuwa baraka katika eneo lenye dhambi, eneo lenye giza, eneo ambalo kweli ya Mungu haijatawala, eneo ambalo utakatifu haufundishwi, eneo ambalo watu wanaabudu Mungu lakini bado ni wazinzi. Nikawa nasikiliza kwenye mtandao ushuhuda wa mtu mmoja anatoa ushuhuda. Nadhani utakuwa na kumbukumbu kwamba nilizungumza kitu hicho, ila sikukimalizia. Roho Mtakatifu asante kwa sababu amenikumbusha. Sasa yule mtu akawa anatoa ushuhuda ya kwamba kulikuwa na nabii fulani mahali fulani na yupo Tanzania. Nabii huyo baada ya ibada kama hapa, kwa sababu inasadikika ya kwamba kumbe ukiwa mchungaji, ukiwa mtume, ukiwa askofu unatakiwa utishe watu. Kumbe inaonekana hivyo katika ulimwengu huu. Kwa sababu leo hii mchungaji unakuta hawezi hata kusosho na washirika wake, au pengine hawezi hata kazungumza kubadilishana mawazo na watu fulani fulani, eti kwa sababu anasema ni mpako mafuta ametengwa. Ndiyo, ni kweli, lakini hiyo haikuzuii kwa sababu wao wanahudumia watu wao kupitia Mungu. Sasa nabii huyu baada ya ibada akawasonta binti wawili, wewe na wewe nifuateni ofisini. Sasa si unajua furaha ni kuitwa na nabii. Ikawepo furaha ndani ya wale binti. Nabii ameniona leo, kuna nini? Baraka, neema jamani, neema, neema. Hakafurahi, wale wakafurahi, wakapiga na vigeregere na nduru. Sasa si ndio hii ukisikia wanasemaga kwamba bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Wakawa wanashangilia hivyo. Sasa sikiliza nikwambie siri iliyofichika. Wakatoka wakaenda, kwa sababu manabii wana tabia ya kutengeneza vyumba vya mbali zaidi na madhabahu. Wakapita wakakuta wahudumu wengine, wakapita na wale mabinti wakaenda kwenye chumba cha nabii. Ndugu mpendwa, yaliyoendelewa huko, nabii akafika akavaa mpira. Ninaposema mpira, akavaa kondom. Akaanza kulazimisha kuzini na wale mabinti. Mabinti wanapiga kelele, jamani nisaidie, nisaidie. Wale watumishi wanasikia, lakini si wanaelewa yule ni mkuu wao, na wanaelewa ujinga unaofanyika. Haitusumbui, haitupi shida. Mpendwa, mpendwa, amka usingizini. Tuko nyakati za mwisho. Mpige jirani yako, mwambie amka, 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 amka. Si wakati wa kulala huu, ni wakati wa kuamka. Uko uchafu unatendwa eti kwa sababu amejiita nabii. Lolote atakalolifanya linaonekana kuwa ni jema, hata kama liwe la ujinga. Halafu leo hii tukija watumishi wa Mungu tumeagizwa kunena kweli, unaambiwa usimguse masihi wa Bwana. Natamka kwa jina la Yesu, huo ni ujinga wa kiroho na ni pazia katika ulimwengu wa roho. Hakuna masihi wa Bwana asiyeishi utakatifu. Never. Never happen.